Kuwaagiza wakurugenzi wangu, kuwaagiza waganga wafawidhi, ninawapa kipindi cha mwezi mmoja, na ndani ya mwezi mmoja ninataka kuona kila mzee anayestahili kupata matibabu bure anapatiwa kitambulisho cha kumwezesha kupata matibabu bure katika hospitali yoyote ile iliyoko ndani ya wilaya ya Arumeru na ndani ya mkoa wa Arusha. Kwa kupitia nyinyi, naomba mtuvumilie, na ndani ya mwezi mmoja nitahakikisha kila mzee ana kitambulisho kitakachomwezesha kupata huduma bora za afya. Nikuombe mratibu na niwaombe wenzangu wa Dorcas, katika utekelezaji wa maagizo haya ziko gharama ndogo ndogo. Gharama yako kubwa ambayo unaweza kuingia ni kunipigia picha wazee hawa na kunipatia ili niweze kuwatengenezea vitambulisho ambavyo vitawasaidia kupata matibabu popote wanapokwenda. Na kwenu Dorcas, tunaomba mtuunge mkono katika hili. Ziko gharama za utengenezaji wa vitambulisho, lakini pia ziko gharama za kuwafikia wazee wengi zaidi, ili tuhakikishe tuna wilaya ya Arumeru ambayo inawajali na kuwathamini wazee. Kama wanasiasa wameshindwa, mimi niwahakikishie mna mkuu wa wilaya ambaye anawajali, mna rais ambaye anawajali, mna makamu wa rais na waziri mkuu ambaye anawajali na kuwatazama katika jicho la kipekee. Na kupitia mimi, kwa kuwa tunaamka sote, tunashinda sote, tunalala wote, nitahakikisha hili ndani ya mwezi mmoja linatimia. Niwaombe wadau wa maendeleo tuungane katika hili na tushirikiane ili tuweze kuwasaidia hawa. Lakini pamoja na hili, mratibu wa kituo, naomba nikufahamishe, serikali ya awamu ya 5 imeagiza kila halmashauri kutenga 10% ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya kutoa 4% kwa ajili ya kina mama, 4% kwa ajili ya vijana na 2% kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Nikuombe, ninaona kuna akina mama, na katika katiba yetu na miongozo yetu ambazo sitakuwa na kazi ya kuzifanyia. Kwa hiyo wakati naenda kuzirudisha hizi, lazima niwepo na watu wa kuwapa ili kazi ionekane. Kwa naomba mjipange, mkishakuwa tayari mje. Tayari na master plan, nimeendelea kuipitia na naendelea kuipitia. Mimi niko tayari kwa kazi na spidi yangu ni ya Dreamliner.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimezungumzia jinsi ambavyo tunasherehekea sherehe hii. Kwa hiyo sisi leo ndio tunasherehekea kwa kutoa msaada na kutatua tatizo la maji kwa hawa wazee kama ambavyo wananchi wenzetu wengine wanasherehekea. Aidha, kwa sababu kipindi hiki hakina mvua, tuna kipindi cha hakina mvua, baada ya kumaliza hilo tenki tukaona tusiliache kavu, kwa hiyo tumejaza maji. Kuna maji mle, na wazee hawa tunapokuwa tukabidhi tenki hilo, tutawakabidhi tenki na maji, wataanza kuyatumia leo leo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, maji peke yake tumeona itakuwa hayatatosha. Kwa hiyo tumekuja pia na chakula. Tutakabidhi wazee hawa chakula, tukiongeza jitihada zile ambazo zinafanywa na wenzetu wa Dorcas. Tumeamua kuwaletea mchele kilo 100, unga wa sembe kilo 100, mafuta ya kula lita 20, sukari kilo 50. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba pia ni kutaarifu kwamba katika miaka ya nyuma tumetoa misaada mbalimbali kwa wahitaji. Kuanzia mwaka 2011 mpaka mwaka jana tumeweza kufanya ukarabati wa wodi ya wazazi katika hospitali ya Ngarenaro pale Arusha mjini na kuwapelekea vifaa tiba na ukarabati wodi ya wazazi.
Jioni nimetokea sehemu za Kiomboi mbali, Kinyangiri mbali sana, kupita Singida, na kweli nimekuja hapa Nasaidiwa na kanisa ya International. Kweli mpaka sasa hivi wazee hatuna shida yote, tunakula maji, tunapata kila kitu. Nashukuru sana Zakait kule, alafu ametujengea tangi la maji mpaka sasa hivi tangi la maji iko maji.
Naitwa Fadhili Maganya, ni miongoni mwa watumishi wa Kitanzania tunaofanya kazi Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumekuja kusaidia jamii ya wazee wanaolelewa katika kituo hiki kwa kuwekea mifumo ya kuvuna maji na tenki. Tumeona tutoe msaada huu na tumekuwa tukitoa misaada mbalimbali katika jamii, huduma za hospitali na vifaa tiba katika hospitali mbalimbali zinazotuzunguka mkoa wa Arusha, kama mchango wetu wa kijamii sisi kama Watanzania.